Mwananchi wa Kenya hana shida na kulipa ushuru. Mzee wetu Mwai Kibaki, rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, ambaye alikuwa na umaarufu sana hapa katika Meru, aliambia Wakenya walipe ushuru na wakalipa. Lakini kazi ambaye alifanya na hiyo ushuru mpaka wa leo inaonekana. Ile kazi imefanyika hapa Meru ni ile kazi mzee Mwai Kibaki alifanya. Alichukua ushuru, akalete masomo ya bure. Huyu William Ruto anachukua ushuru, amesema masomo watu walipe. Watu wa Kenya wanasema, "Tuko tayari kulipa ushuru, lakini hii ushuru yetu hapana tumia kufanya siasa. Hapana tumia kuzunguka kupatia vijana shilingi 500 na maharagwe. Hapana tumia ushuru wetu kutujengea manyumba ambaye hatuhitaji. Sisi wenyewe tutajenga manyumba yetu. Kila mtu ajenge nyumba yake vile anataka." Hakuna Mkenya anataka kujengewa nyumba na serikali. Mkenya atajijengea. Wakenya wanataka uwatoze ushuru, uwajengee barabara ya lami, uwajengee barabara ya murram ya kupeleka vyakula kwa soko. Wanataka uwawekee maji ya kunywa na ya kulima. Hao Wakenya wanataka walipe kodi, wakienda hospitali wakute kuko na dawa. Hao Wakenya wanataka watoto wao wasome. Wanataka wakienda kwa mauniversity wakute masomo iko shwari. Sio kwamba ati Wakenya hawataki kutoa kodi. Wakenya wanataka ile kodi ambayo watatozwa ifanye kazi ambayo inaonekana na waulizwe ni kazi gani. Hawa watu ya Meru ukiwauliza, ukiwatoza kodi vile mimi nawaelewa, wangetaka pesa iwekwe kuwasaidia kilimo ya kahawa, majani chai, maziwa na kutafuta soko ya miraa. Lazima serikali ambayo tutaunda kwa chama cha DCP ikuwe ni serikali ya kusikiza Wakenya na kuwatoza kodi na kuitumia vile Wakenya wanataka na kazi ambaye inaonekana. Tangu William Ruto akuwe rais, na nilikuwa mimi namsaidia kabla hatujakosana na yeye vibaya sana, kwa sababu ya kudanganya watu wa Kenya, wakiwemo wa Meru. Hapa Meru hakuna kazi inaendelea. Watu payslip, wale ambaye ni wafanyikazi, wakiwemo nyinyi, mnatozwa pesa ya NSSF, mnatozwa pesa ya Housing Fund, mnatozwa pesa ya Pay As You Earn. Lakini hapa Meru magari yenu inakwisha soko msoma kwa sababu barabara ni mbovu, hakuna maji, hakuna kuunganisha stima. Na hiyo maneno ndio imekasirisha watu, sio wa Meru peke yake, ya Wakenya. Mimi pahali yote nimepita, watu wanasema one term. Kila mtu one term, one term, one term. Nilitoka mpaka Makutano, nikipitia Embu, nikija Runyenjes, nikifika Chuka, nikifika Chogoria. By the time nimefika hapa, masikio imekuwa moto. Na hata mimi masikio inaniuma kwa sababu ya mambo ya one term. Na ni hiyo maneno ya kuchukua kodi, kutoza watu pesa na kutumia hiyo pesa vibaya, na juu yake kuwachekelea, kuja kuwaletea vitu ambaye haina maana. Ati empowerment, unapea vijana shilingi 500 wakakunywa pombe, unakuja kuwaletea maharagwe. Hiyo ndio maneno imekasirisha watu wa Meru, watu ya mlima, watu ya Kenya. Na hiyo ndio maneno lazima tubadilishe, na ndio tumekuja na gari letu, chama chetu cha DCP, chama ambaye ni ya kusikiza Mkenya, ni ya kusikiza ground na kufuatilia vile Wakenya wangetaka kuongozwa.
Okay, ibwega sana. Na kiuria giakwa kirijira kiri mantu jairi, na kama Kimeru